Soweto imejaa mandhari na vichochoro vya mijini ambavyo vinaibua historia yake kama moja ya viwanja vya vita vya ubaguzi wa rangi. Bado kuna upande wa upole wa kijamaa zaidi wa kitongoji kikubwa cha Johannesburg na ule ambao wajasiriamali wa ndani wanaonyesha watalii wadadisi. Kila Jumapili asubuhi, Masike Lebele huwachukua watalii wapatao 20 kwa matembezi katika mtaa wake wa utotoni, akifungua macho yao kwa vista ambapo mashambani, migodi ya dhahabu iliyoachwa, takataka na imani za kitamaduni zenye mizizi yote zipo.
I'm going to create a hike.
Nitatengeneza safari kwenye dampo ya mgodi na nitapeleka watu huko, kwa sababu watu wanafikiri tu kwamba dampo za migodi ni mahali hatari, lakini jinsi inavyokuwa, hizi ni sehemu za kufurahisha na kuchunguza. Unaona, 2016 nilitengeneza njia salama ambazo zinaweza kuchukua watu.
Mahali pa kuanzia matembezi yake ni Shebeen, tavern ya ndani iliyojengwa katika nyumba ambayo ilikuwa ya nyanya yake. Safari ya hivi majuzi kwa njia ya kilomita 6.5 ilianza mapema asubuhi. Kwa usalama, marafiki kadhaa waliandamana na kikundi. Watembea kwa miguu walivuka barabara iliyojaa takataka na matairi kuukuu, ambapo wachuuzi wa matunda na vitafunwa walikuwa wameweka vibanda vyao. Kwa mbali mwonekano wa majengo marefu ya Johannesburg, ulimwengu mwingine uliinuka, jangwa lenye mianzi lililoshuka kuelekea kijito. Mbele kidogo, wanawake watatu waliokuwa wamevikwa shela walikuwa wamewasha mishumaa ya rangi ambayo iliyeyuka kwenye mwamba. Kimya kilivunjwa na kilio. "Nini kile?" Mtembezi mmoja aliuliza kwa wasiwasi.
The main thing I want to achieve with this hike.
Matembezi hayo yalipitia mlima wa mikia ya migodi yenye rangi ya dhahabu, wakati mwingine ikiwa na milima ya rangi ya bluu yenye kemikali. Zaidi ya karne moja ya kupora ardhi kwa ajili ya dhahabu imeacha urithi wa ajabu lakini wa kuvutia huko Soweto.
So this hike sort of shows that Soweto is
Kwa hivyo aina hii ya kupanda inaonyesha kwamba Soweto ni kama jumuiya nyingine ile yoyote. Ni watu wanaoishi katika eneo ni wazi, wanafanya kazi katika eneo, biashara ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kusaidia jamii. Ni kama nafasi nyingine yoyote. Uchafuzi kutoka kwenye madampo ya migodi na viwanda na mmomonyoko wa udongo umeunda ghala zisizo imara za mchanga ulioshikana wa kuvutia lakini unaovurugika. Urefu wa nyara zilizotupwa unatoa taswira ya kuvutia ya Soweto iliyogawanywa na mitaa katika gridi za nyumba ndogo. Kama chimbuko la utawala wa ubaguzi wa rangi, Soweto inaunga mkono sekta ya utalii iliyostawi ikijivunia kutembelea majumba ya makumbusho, maduka ya nguo na barabara ambapo washindi wawili wa Nobel, Nelson Mandela na Desmond Tutu, walikuwa wakiishi. Lakini karibu miaka 30 baada ya ujio wa demokrasia, kitongoji hicho kinakumbwa na matatizo kuanzia umasikini na ukosefu wa ajira hadi matumizi mabaya ya dawa za kulevya na uhalifu. Kristo Walgemond mwenye umri wa miaka 62 ambaye anaishi kilomita 11 tu kutoka Soweto alisema safari hiyo ilikuwa ya kupanua upeo wake wa macho.
Yeah, we hike quite often, but yeah, this is more.
Ndivyo tunatembea mara kwa mara, lakini hizi ni zaidi nadhani. Kitamaduni inaenea zaidi kuliko kawaida. Kawaida tunaenda katika asili, vijito, milima na kadhalika. Hii ni uzoefu wa kitamaduni kuliko kawaida.
Norin Wahome mwenye umri wa miaka 29, Mkenya anayeishi Johannesburg, alisema alikuja kwenye matembezi kutokana na mapenzi yake kwa hadithi zisizosimuliwa za Soweto. Libele alisema safari yake ya Soweto Ndofaya iliwekwa kwa wiki kadhaa zijazo. Asia Gamba, Mwanzo TV.